Baada ya miaka kadhaa nitakuwa msemaji wa klabu bingwa Afrika. Wakati huo tukiwa tunaenda kupambana na Al Ahly kipindi kile, ya Mungu mengi, Al Ahly kafa kweli.
Yes. Kweli.
Lakini bahati mbaya hatua ya pili imeenda ndio kama ilivyokuwa. Karibu kwa yote.
Asante, asante, asante.
Tumerudi salama, eh? 14 zimeisha.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Eh? Mbona kama mpole hivi ndugu yangu?
Sasa na mimi nipige sauti kama yako. Wewe mtangazaji, sasa na mimi niwe kama mtangazaji ndugu yangu.
Journalist wewe bana.
Lakini sio mtangazaji sasa hivi.
Eh?
Sio mtangazaji, mimi si nimealikwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nimekuja kuwasikiliza.
Tunasema nini? Bana nitafanyaje? Lakini sawa, inaonekana imetoka. Nilikuwa na mashaka mbona mic zetu ziko safe, kila kitu kiko safe hapa.
Haina shida, haina shida.
Wala hatujaweza kukujazia watu wengi ukawa na mashaka na huyu katoka wapi katoka wapi. Wote huku tuko salama.
Kweli.
Ukiingia mlangoni tu pale unaona utaratibu ulivyo na mpaka unakaa utaratibu ulivyo, iko salama kabisa.
Sawa sawa.
Tuanze hapa. Mwelekeo wa Simba kwa sasa. Wengi wamezungumza, kuna mengi yametokea katikati hapa hata baada ya kurudi. Tulikuwa tunaona kuna mahojiano baadhi ya wachezaji, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama likaja kukukera hivi kwamba ilikuwa hakuna utaratibu huo wakati msemaji yupo. Mmeweka utaratibu mwingine sasa kusema kwamba sasa hii tulikuwa tujaiwekea utaratibu. Sasa utaratibu wa Simba ukitaka kuzungumza na klabu ya Simba umtafute nani, sio watu fulani.
Yes, tunao utaratibu muda mrefu, labda tulikuwa kwa bahati mbaya, labda vyombo vya habari vya Tanzania vilikuwa havijaufahamu. Na kwa bahati mbaya vile vile labda baadhi ya wachezaji wetu labda hawakuelewa ipasavyo. Lakini tumejaribu juzi kufanya kikao kuelewesha tena na kuwafahamisha wajibu na majukumu yao. Simba ina utaratibu wake. Huwezi kuongea tu ili mradi wewe ni unajua kuongea, hapana. Wasemaji wanaotambulika rasmi kwa mujibu wa katiba ya Simba ni mwenyekiti na mtendaji mkuu, lakini msemaji official club ni mimi. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza na mchezaji wa klabu ya Simba, unanitumia email au unamtumia CEO wa Simba ukieleza ombi lako na kusudio lako la kutaka kumwalika au kufanya interview na mchezaji fulani, na pia utuambie maswali yako ni yanalenga ni, yaani tuainishie, nataka kumuuliza hiki, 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 hiki na hiki.
Hiki na.
Huo ndio utaratibu wa vilabu vyote vikubwa duniani. Sio Simba labda tumeuanzisha sisi tu. Haiwezi kuwa kila TV, kila redio, kila chombo cha habari, kila blog inasema nataka kumuita sijui John Bocco, kesho umuite Kagere, bila sisi club kujua wala aina ya maswali yanaenda kuulizwa. Hatuwezi kuendesha klabu katika mfumo huo. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba aidha chombo kinachohusika kiniandikie, sio kwa kupiga simu, kisiombe kwa kupiga simu, kiandike na official email ama barua kwamba tunataka kumhoji mchezaji fulani, tunamuomba siku fulani, maswali yetu ni kadhaa na yatalenga katika mtiririko huu, au unasema maswali 1, 2, 3, 4, 5, halafu tutawasiliana ule mchezaji, tutaangalia ratiba ya timu, tukiridhika tutamruhusu. Huo ndio utaratibu.
Unadhani kuna kitu kimeharibika baada ya wao kufanya?
Hakuna chochote kilichoharibika, hakuna chochote. Ni kukumbushana wajibu wa kila mtu katika nafasi yake. Mimi kwa mujibu wa utaratibu wa kazi ndio nahusika na masuala yote ya habari ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hakuna mwajiriwa mwingine, hata kwa mfano tunao waajiriwa pale wenzangu ambao tumeajiriwa, labda mkurugenzi wa wanachama, tuna manager wa timu, sijui tunao na maafisa wengine tofauti tofauti. Akitaka kuongea na press, wana mzee, leo bwana nipigiwe simu na chombo fulani, naenda kuongelea jambo fulani, naambia sawa, twende kazi. Sasa wewe huwezi kuwa tu ili mradi tu mtu, hapana, hapana.
Okay.
Tumeweka huo utaratibu na uzuri wa wachezaji tumewambia, CEO amewakumbusha wajibu wao, ipo katika mkataba yao, lakini ipo katika kitu kinaitwa code of conduct za klabu. Kwa hiyo hizo zipo kabisa, wanazifahamu, kwa hiyo tutazisimamia na
Kwa hiyo yale yalikuwa ni makusudi.
Ama kulikuwa kuna ujanja ujanja umetumika katikati?
Haikuwa makusudi, ndio maana hapana, wakati mwingine binadamu sisi unaweza ukawa na contract, ukawa na code of conduct unazifahamu, lakini ukapitiwa, ukajisahau, na hasa katika kipindi hiki ambacho labda ligi zimesimama. Unajua katika kipindi hiki ligi zimesimama, story za mpira hakuna duniani. Kwa hiyo najua mnavyohaso na vionea huruma, kwa sababu na mimi nimekaa kwenye utangazaji kwa miaka mingi. Kwa hiyo najua ugumu wa kupata story za kisport.
Yeah.
Na nitumie fursa hii kuviasa vyombo vya habari katika kipindi hiki, tuepuke sasa kutafuta story ambazo wakati mwingine ili mradi tu twende hewani zinaweza zikaleta mikanganyiko ndani ya yes, yani tusiumbe tu story, tusiumbe.
Za kubumbabumba zile.
Yani tusiumbe tu story ili mradi tusikike hewani.
Okay.
Yako mambo mengi ya kuzungumzia ambayo yanaweza yakawa na maendeleo kwa mpira wa miguu, kwa michezo kwa ujumla, lakini na kwa taifa letu. Yani tusitengeneze story tu. Najua shida iliyopo newsroom hivi sasa, hususan upande wa sports. Naijua hiyo shida, yani naijua kabisa.
Okay.
Najua studio shida wanaoipata, maanake mimi nimefanya huko. Kwa hiyo najua kipindi kama hiki. Tena bahati mbaya mimi sijawahi kukutana na challenge hii. Kwa hiyo imekuwa kubwa, ligi hakuna, hakuna mechi yoyote. Alafu afadhali ingekuwa labda Europe wanaendelea kucheza au nchi nyingine za Afrika, all over the world hakuna mpira. Kwa hiyo mna changamoto kubwa. Mimi ningedhani mngeibua mambo. Umeona jana CAF waliibua jambo, wakasema yani yale, unaona creativity inavyofanya kazi.
Kitu inavyokuja. Naam.
Hebu tuambie.
Jambo sio jambo, ngoja, jambo sio lazima litafutwe la ukakasi. Mnaweza mkaibua jambo jema. Yaani mambo mengi yamefanyika nchi hii katika mpira, watu wengi hawayazungumzi, hawayajui, wameyasahau. Yaibueni, fanyeni research. Kuna matukio makubwa yalifanyika ya kisports ambayo yanaweza yakawa story kubwa kuliko hata story nyingine ambazo zina ukakasi ukakasi.
Haya, tuanze hapa. Mwelekeo wa Simba kwa sasa, manake tunaweza tukapiga story hapa afu tukajikuta tumeruka hili. Tuliangalia wakati mwekezaji anaingia, kuna wakati ulizungumza mipango ya Simba bora Afrika, lakini ikaenda kama ikaishia njiani hivi. Mpaka sasa tuangalie mwelekeo wa Simba uko wapi?
Kwanza haijaishia njiani, mipango yetu ipo, lakini transformation sio kitu cha sekunde.
Naam.
Sio kitu cha dakika moja. Unaweza ukafanya mabadiliko yoyote yale kwa dakika moja. Mabadiliko ni process, na process inachukua muda. Process inachukua muda kwa maana kwamba lazima kwanza kuna mambo yakamilike ndiyo jambo fulani liende. Tunakaribia kabisa kumaliza process ya transformation ndani ya klabu yetu, na niweke wazi kabisa, wakati huu tukiendelea na process, maendeleo yanaendelea kufanyika. Mmeona ndani ya kipindi cha miezi 6 iliyokwisha tumelaunch uwanja wetu, nao tuna viwanja viwili vizuri vya kuchezea mazoezi, na wakati mwingine hata mechi zile ndogo ndogo za timu nyingine za under 20, timu ya wanawake, hata ligi ya taifa ya wanawake ishapigwa pale. Kwa hiyo umeona katika kipindi hiki cha miezi 6, ukisema tumestack, hatujastack, mambo yanakwenda. Management imejipanga, tumeongeza waajiriwa ndani ya ofisi, klabu inakwenda vizuri, bado tunaongoza ligi kwa mbali mno, sio kwa kidogo, yani kwa mbali. Tulipo sisi na walipo wenzetu ni mbingu na ardhi.
Okay. Kabla hujafika mbali, wakati huu wa transformation, Simba inategemea hela kutoka sehemu fulani ama Simba sasa imeshajidhatiti katika mikakati yake ya kiuchumi?
Bado ndio maana nakwambia ni process. Hatuwezi kusema tumeshakuwa tayari kwamba Simba ni kampuni kamili ambayo sasa inajitegemea kwa kila kitu, lakini tunaelekea huko. Mimi nidhani kipindi hiki ni kipindi cha kuunga mkono kusudio na dhamira ya kuingia katika mabadiliko ya kimuundo. Yaani tuache unazi, tuache ushabiki, tuache uandishi wetu, tujikite katika kuhakikisha kwamba Simba inafanikiwa katika jambo hili. Tukifanikiwa sisi, vilabu vingine vitakuja kuiga na matokeo yake mpira utakuwa sio tu kwa Tanzania lakini Afrika Mashariki. We are only club katika East Africa ambao tunaingia katika mfumo wa kisasa wa uendeshaji wa club.
Okay.
Tumezidiwa na vilabu vya South Africa, vilabu vya Northern Africa, vilabu vya vingine vikubwa vya West Africa, na lakini vile vile na tumeachwa mbali na vilabu vya Ulaya huko kwa mbali sana. Sasa at least lazima tuanzie, tupate mahali pa kuanzia.
Okay.
Nirudie kusema hivi, Tuko katika process inayokaribia kukamilika.
Hii process inayokaribia kukamilika ndio hii ya kuitafuta asilimia 51, ambapo kwa sasa mnaanza kuuza kadi kwa mashabiki, ni kwenda kuitafuta asilimia 51.
Kuuza kadi kwa mashabiki ni kitu kingine na swala la kuingia asilimia 51 ni kitu kingine.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hivi ni vitu viwili ambavyo viko separate kabisa.
Mm-hmm.
Simba ilitengeneza mfumo ambao watu walibid kutaka kuchukua tenda, yani kwa maana watu walitenda kuchukua club kwa maana ya kununua hisa asilimia 49 ambazo mwekezaji alipatikana na asilimia 51 ya wanachama ambao watakaobaki na asilimia nyingine zile 51 ninazosema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni process tumeikamilisha, tunaikamilisha. Swala kadi za wanachama ni katika kuendeleza sasa kutafuta vyanzo vya mapato vya club, lakini na kutengeneza fan base ya club, kujua mshabiki wa Simba aliyepo Morogoro Turiani, address yake anapatikanaje, na ina faida kwa club.
Mm.
Nimeirudia mara kadhaa kwamba katika kila kadi ambayo mshabiki atainunua shilingi 22,000 ya Equity Bank, licha ya kwamba yeye mwenyewe atakuwa tayari ana account ya bank, kwa sababu na hapa nataka niliweke vizuri sana, matumizi ya kibenki Tanzania, hili ningehitaji sana na support ya serikali,
Naam. Mhm.
ni madogo mno kulinganisha nchi karibu nyingi za kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Pengine namba ya watumiaji huduma za kibenki Tanzania ni ndogo sana ukikompea na nchi karibu zote za Kiafrika.
Mm.
Tuko katika namba ya chini sana ulimwenguni ya matumizi ya kibenki, na serikali zote duniani zinahimiza matumizi ya transactions za kibenki za kifedha. Hauwezi kufanya transactions za kiujanja ujanja, ndio unapatikana money laundering na nini. Kwa hiyo lazima serikali ituunge mkono katika jambo hili ambalo tunalifanya la Equity Bank. Licha ya kwamba watu binafsi wana Simba watunge mkono, lakini tulihitaji full support kutoka kwa serikali, kwa sababu leo tukiingiza mathalan washabiki wa Simba milioni 1, manake namba ya watu wanaotumia huduma za kibenki Tanzania itashoot na kuzizidi nchi zote za Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa tumefikia moja ya malengo makuu ya serikali ya kuhimiza matumizi ya huduma za kibenki nchini.
Okay.
Kwa mimi ningehitaji support ya kiserikali kutoka Wizara ya Fedha.
Mm.
Tunachokifanya hiki, tunatekeleza ilani yao ya uchaguzi inayohimiza jambo hili. Hilo la kwanza kwanza kama faida kwa nchi. Lakini faida kwa mshabiki wa Simba, anapata sasa huduma za kibenki. Anaweza kufanya transaction zake kupitia kadi ya Equity ambayo licha ya kwamba yeye kuwa mshabiki wa Simba wa kadi, lakini anaweza akapata huduma tofauti tofauti kupitia ile kadi. Tumesema atapata 20% ya punguzo la jezi kwa kutumia kadi ile ushakuwa nayo, lakini kuna makampuni ambayo tunamaliza mazungumzo nayo ambao sasa ukishakuwa na kadi ya kibenki ya Equity ya mshabiki wa Simba unaweza ukafanya baadhi ya miamala kwa punguzo fulani fulani. Ziko supermarkets, viko vituo vya mafuta ambavyo hivi sasa tunakamilisha mazungumzo nayo ili sasa ukishakuwa na ile kadi uweze kupata huduma kwa njia nyepesi. Mbele ya safari tunataka kuwasiliana na mamlaka ili tuone hata matumizi ya kununua tiketi ya kuingia uwanjani.
Mm.
Lakini faida nyingine ambayo ni kubwa klabu inapata katika kila ile kadi inauzwa shilingi 22,000.
Mm.
Mshabiki wa Simba akishalipia 22,000, 14,000 direct inakuja kwenye klabu ya Simba, kwenye akaunti ya Simba. 8,000 ni katika zile utengenezaji gharama zile running costs za ile kadi yenyewe na kutengeneza na benki lazima nao wapate percent yao.
Okay.
Lakini utaona tumezidi zaidi ya asilimia 55 mpaka 60 katika kila shilingi 22,000. Tambua kwamba 14,000 inakuja katika akaunti ya club. Faida yake nini? Sasa hii tunakuja pale kwenye Simba Sports Club Company Limited. Sasa klabu inatengeneza vyanzo vya mapato vya uhakika.
Mm. Toka mwanze uwekezaji, kuna utaratibu wa kutoa takwimu za mapato na matumizi ya club?
Of course tunalifanya kila mkutano mkuu wa wanachama, hatulitoi tu kwa maana kwenye press, hapana.
Mm. Mm.
Jambo hili ni la kikatiba.
Mm.
Katika mkutano mkuu wa kawaida wa mwaka wa klabu ya Simba zinasomwa taarifa ya mapato na matumizi, na tulifanya hivyo mkutano mkuu uliokwisha. Hilo ni jambo la kikatiba tunafanya tena openly, sio kwamba tunafanya kwa pembeni pembeni, tunafanya mbele ya mkutano mkuu wa wanachama, kwa sababu katiba inatuelekeza hivi. Tunafanya na inasomwa ripoti, kipi kilichoingia, kipi matumizi yake. Huo ni utaratibu wa kawaida wa taasisi yoyote ile inayojiendesha katika mfumo wa good governance.
Okay.
Kwa hiyo Manara, unajua kuna story ambazo zinaendelea kwa leo ukisikia maeneo mbalimbali.
Mimi sisikilizi chote. Kwa hiyo mimi
Sasa nakupa hiyo. Wanauliza kwamba B20 iliingia
wapi?
Kwenye nani ambayo iliahidiwa.
Kwenye akaunti ya simu.
Mimi nilidhani jambo hilo linafaa liulizwe zaidi na wanachama katika ile taarifa yao ya ripoti. Nadhani hilo swali ni baina ya wanachama na uongozi na uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mwekezaji. Sina nafasi ya kulizungumzia jambo ambalo liko upande wa wanachama. Wao ndio ni timu yao, wao ndio walioamua kumpa mwekezaji. Sasa Mswahili wa kawaida yote ukiuliza unapoteza legitimacy, uhalali wa kuuliza, sababu wewe sio mwanachama wa Simba, haki hiyo umepata wapi? Yako maswali mengi ya kuuliza. Mimi nadhani tungejikita katika maswala ya msingi katika kipindi kama hiki.
Ingawa hayo yanaulizwa na ndo yametapakaa kwa sasa.
Yanaulizwa na nani shekhe? Hamna anayeuliza. Mtu tu unakosa story, anaulizwa na nani? Mimi sio msemaji wa Simba, ndio mimi natakiwa niulizwe mimi. Kuulizwa si niulizwe mimi, anaulizwa nani? Kwani wasemaji wa Simba wako 100?
Kuna watu wameulizwa na wamejibu.
Mimi ndio msemaji wa Simba, niulizwe mimi, waulizwe nani? Mbona unajua shida yetu? Ngoja nikwambie. Nawapa ruhusa.
Yeah.
Mnasema Haji wapokei simu Haji. Tatizo mna hofu. Mimi nipo, niulizeni mimi, mnaniogopa nini? Siku hizi watu mkitaka story ya Simba mnanikwepa kwepa, mnajua kwamba majibu yangu yamekaa hivi. Yaani waandishi wengi sasa hivi maskini ya Mungu nawaonea huruma, wanatengeneza hofu. Si mimi niko free. Shida mimi uje swali lako limenyooka. Ukija na swali la kibagumashi mimi nakupeleka mule mule kibagumashi.
Mashi.
Yaani mimi shida ya watu wengi maswali yao ya fitizi fitizi. Mimi nataka kitu kimenyooka na kujibu kilivyonyooka. Sasa ndio maana wengine wanasema aje apokee simu, analalamika mpaka kwa Mo. Bwana msemaji wewe anapokea simu tu ovyo ovyo. Mtu anakupigia saa 8 usiku anataka kujua habari Kagere anaumwa au John Bocco kalala, nitakujibu, nitakutukana tu. 8 usiku mimi niko familia, unaniambia habari ya mpira, faida gani?
Kabla sijaenda break, swali la kizushi. Kuna wakati stori zako toka umefika inawezekana media hujaongea nazo.
Ndio ya kwanza itakuwa.
Sisi ndo wa kwanza. Lakini katika yote kuna habari huwa zinatembea, wanasema Haji hizi anaziweka kwenye baadhi ya magrupu, watu wanachukua na ndio inakuwa story yetu kwa wakati huo. Tukiangalia katika magrupu na maneno ambayo wakati mwingine unazungumza ndani ya magrupu huwa yanakutoka kwa hisia kwamba mimi ni msemaji wa timu, ama kuna wakati unazungumza kama mwanachama, kama ni nini, huwa kinakutokea nini hasa?
Mimi kwanza ngoja nikwambie shida yangu mimi au tofauti yangu mimi na wafanyakazi wengi wa taasisi nyingi, niseme wasemaji tu. Mimi nina passion kubwa na taasisi ninayoifanyia kazi. Yaani mimi hata siku nitakapoacha Simba nitakuwa hivi hivi tu. Nitaendelea kuisemea popote nitakapopata nafasi. Yaani mimi ni Simba yani, unajua, yani mimi nimezaliwa kuwa Simba.
Ingawa ulizaliwa na Wanayanga.
Haijalishi baba yangu Yanga, mama yangu Simba, mwanadamu azaliwi na mtoto mmoja na mzazi wa upande mmoja. Useme nimezaliwa na Yanga wakati mimi sijazaliwa na baba peke yake, nimezaliwa na mama. Au anayezani baba peke yake. Aka anayezani baba na mama ndio anatengeneza mtoto.
Okay. Na mama.
Mama yangu Simba, baba yangu Yanga. Kwa hiyo useme kwamba nimezaliwa na Yanga.
Sawa.
Nimezaliwa na damu iliyochanganyika afu nikachagua upande sahihi wa kushabikia ambao leo unajivunia.
Yaani ni Simba ni upande sahihi.
Yes, why not? Unategemea nini? Ndio kwa nilichokuwa na kujibu ni kwamba mimi ninapozungumza sometimes nazungumza kama msemaji, lakini mimi ni mshabiki na mwanachama wa Simba. Yaani naweza nikaacha siku moja usemaji wa Simba, lakini siwezi kuacha kushabikia na kuwa mwanachama wa Simba ever mpaka uhai wangu utakapoisha. Narudia, naweza kuacha usemaji siku moja wa Simba, lakini sitaweza kuacha ushabiki wangu kwa Simba Sports Club wala kuwa mwanachama wa Simba Sports Club mpaka pale Mungu atakapotimiza wajibu wake kwangu.
Mimi nitarudi hapa kuzungumza mengi zaidi. Amini ya kwamba tupo na Haji Manara na Baada ya kuzunguka nchi nyingi barani Ulaya na